Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amekerwa na kitendo cha watendaji wa jiji la Arusha, idara ya afya, kutaka kubadilisha matumizi ya fedha zilizotengwa na serikali shilingi milioni 400 kwa ajili ya kukarabati majengo ya kituo cha afya ya Kaloleni pamoja na ujenzi wa wodi mbalimbali. Jafo amebaini jambo hilo alipokuwa jijini Arusha kwa ajili ya kukagua kituo cha afya Kaloleni ambacho kinakabiliwa na msongamano wa wagonjwa huku miundombinu yake ikiwa haitoshelezi. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Katika ziara hiyo, Waziri Jafo amewajia juu watendaji na viongozi wa mkoa wa Arusha kwa kutaka kuhamishwa fedha hizo ambazo tangu Juni 26 mwaka huu zilikwisha tolewa na serikali kwa ajili ya kufanya ukarabati na kuagiza kuanzwa mara moja kwa shughuli hiyo ili kufikia Novemba 30 mwaka huu mradi huo uwe umekamilika.
Msinitie hasira asubuhi asubuhi. Sawa? Tumeleta fedha hapa. Mimi nilikuja hapa nimekuta madaktari wanafanya kazi katika mazingira magumu. Ndio maana nikasema kwamba fedha ije hapa tuboreshe hichi kituo. Fedha haijatumika kwa sababu mnang'ang'ania, hamtaki kujenga hapa, mnataka mpeleke Moshono. Wakati hapa naona madaktari tena nawasifia wanafanya ndio the best, afu wanafanyia katika kituo kama hichi. Kumbe kama ndivyo, si mngejiongeza hata katika nani, mngetengeneza hata jengo lingine, hata chumba kingine maalum katika nani, mnafanya provision ya nani ya wagonjwa wa meno.
Mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Simon Chacha amekiri fedha hizo zimetolewa na kwamba mpango uliokuwepo ulikuwa ni kuzipeleka kituo cha afya Moshono ili kukamilisha, huku kile cha Kaloleni wakilenga kukifanyia maboresho kwa kutumia fedha za ndani.
Tulivyokuwa tumepanga mwanzoni, mheshimiwa, ni kwamba tutumie makusanyo yetu ya ndani kuboresha ili eneo, na before hata ile hela jana ilikuwa ni kwenye plani.
Kwa nini zile mapato ya ndani msingeenda kujenga Moshono afu hapa mkanani? Wakati nimeelekeza fedha, nimekuja hapa nimekuta watu wanapata kazi, wanafanya kazi katika mazingira magumu, nikasema tutatafuta fedha, tutaleta. Mnaleta fedha nyinyi, nataka kuhamisha goli. Tafuteni mapato ya ndani mkajenge kule Moshono. Hapa kifedha yote inaishia nini? Hapa hapa. Na ninaposema tarehe 10 na tarehe 30 mwezi wa 11 nataka kuja kukagua majengo yaliyokamilika.
Kwenye vikao vya ngazi ya halmashauri mpaka mkoani kulikuwa na mjadala kwamba pengine eneo lile hasingeweza kutosha kuweza kuaccommodate, yani kumaliza milioni 400 kwa sababu eneo lenyewe limebanwa. Kwa hiyo kulikuwa na hoja ya kwamba angalau eneo ambalo liko kituo cha afya ambayo kiko Moshono kimesimama labda ingeenda huko, lakini kwa sababu ya namna ambavyo ameelekeza na sababu za fedha kupelekwa pale na maagizo aliyotoa leo, hatuna shida, na amesema hela za Moshono zitakuja zingine, hii ikamilishe pale Kaloleni, na kwa maelekezo hayo sisi tutatekeleza.
Jiji la Arusha linalenga vituo viwili vikubwa vya afya, cha Moshono na kile cha Muriet, pamoja na hospitali ya wilaya, lengo likiwa ni kupunguza msongamano katika hospitali ya mkoa. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.